Biashara kinachoongoza Tanzania 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora. Chuo bora cha biashara kinachoongoza Tanzania.
Karibu sana. Huyu ni Dr. Mashenene, huyu ni mkuu wa chuo chetu kampasi ya Mwanza. Huyu ni Dr. Josephine.
Okay, mheshimiwa imehamia hapa. Marahaba, mjambo.
Huyu Dr. Josephine ni msaidizi wa mkurugenzi wa kampasi hii hapa.
Okay, asante.
Na huyu ni Dr. Maziko, naye ni msaidizi.
Tumekuwa mwenyeji tunakutana.
Huyu msaidizi lakini anahusika masuala ya fedha na utawala.
Eh, okay, asante, nashukuru.
Sana mkurugenzi. Huyu ni Mr. Ndunguru, yeye anacoordinate masuala ya research, consultancy, incubation na vitu kama hivyo.
Mm.
Karibu sana. Huyu ni Dr.
Asante.
Grace, yeye ni mkuu wa idara ya ICT. Na huyu ni Mr. Benaya, yeye anahusika na masuala ya quality assurance. Karibu sana.
Hongereni.
Asante, karibu. Karibu CBE. Karibu. Nafikiri kama ulivyojulisha kwamba hapa tunazindua sherehe za kusherehekea miaka 40 ya chuo hiki hapa tangu kimeanzishwa, kimefikisha miaka 40 kampasi hapa.
Mm. Mm.
Lakini ya Dar es Salaam ni kongwe, yenyewe ilianza mwaka 65.
Mm. Ya zamani.
Na so far tunazo kampasi 4: Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya.
Mm. Mm.
Jumla tuna wanafunzi 17,000. Ni wengi sana kwa Tanzania nzima, na wafanyakazi kama 450 kwa Tanzania nzima.
Kwa Tanzania nzima. Mm. Okay.
Na soni tunafikiria kwenda Lindi, kwenda Iringa, kwenda na Arusha, Mungu akijalia siku za na lakini ambako Tanzania ni Zanzibar, na kumeanza kuwa pressure kubwa.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akijalia siku chache zijazo tutaenda Zanzibar.
Kwa Zanzibar. Mbeya hivi mmefungua mwaka huu?
Hapana, Mbeya lile tawi lina miaka 10, lakini kwa tunakaa kwenye majengo ya kupangisha.
Ah,
Kwa hiyo tumejenga majengo yetu, majengo mwaka huu na campus kwa hajazinduliwa rasmi.
okay. Ah, majengo ndio mwaka huu. Okay.
Nimechanganya sana watu, lakini wana miaka 10 tayari.
Ah, Lakini pia nafikiri kabla ilikuwa isikiki sana, labda sasa itasikika sana zaidi.
Ndio. Ya, kwa sababu kwa tu majengo ya watu leo tunahamishiwa hapa. Can you imagine tulikuwa kwenye majengo ya Open University.
Mhm.
Na kwa na mshindani wetu nyumba moja.
Nagombania tu mwanafunzi akija tunasoma open, soma huko.
Wanafunzi gombania. Lakini sasa hivi tumeingia tu kwenye majengo yetu pale yaliyozinduliwa makamu wa rais yaliyozindua.
Okay.
Kwa hiyo mheshimiwa, hapa leo tuna mafunzo katika hizo sherehe za miaka 40. Leo kuna mafunzo ya ujasiriamali mpaka naondoka pale walishafika 70,
Sasa hizi karibu 100.
karibia 100, na watafundishwa mada mbalimbali ambazo zinaendana na mazingira ya biashara.
Mm.
Hizo mada walimu wetu hawakutengeneza, walipeleka trained assessment, utafiti, wale ndio wakawaambia tuna hitaji 1 2 3 4, kwa kikatengenezwa hicho.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hapo tu haya mafunzo ni kuzindua tu, lakini siku zijazo yataendelea kwa wingi sana, na lengo letu ni mwaka huu kufikia wajasiriamali angalau 600.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kutakuwa yataendelea hivyo hivyo mpaka tutakapofunga kilele wakati wa graduation mwezi wa 11.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukitoka hapa tutaomba ukatuzindulie.
Mm.
Lakini tuna lingine ambalo kwa tunataka tukuombe kwamba sherehe rasmi za hiki kile kufungua haya hii miaka 40 itafanyika siku ya Jumatatu.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tunaomba kama nafasi yako itaruhusu na itaruhusiwa, tusaidie kuzindua hiyo siku ya Jumatatu.
Mhm.
Ni Jumatatu mchana saa 6, saa 6 tu tusindulia, tutaendelea na mambo mengine.
Mhm.
Tutakuwa na mjadala siku hiyo vile vile kuhusu sisi ni tunafundisha huko kuna waajiri, tunataka kuangalia ushirikiano kama makamu wa rais amesisitiza, rais amesisitiza kwamba kumekuwa na mismatch Hawa wanaenda kivyao, hawa wanaenda kivyao, wanafanya research ya milioni 500, hiyo research inaishia kuingia kwenye kabati.
Nakutana wapi? Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kuna mjadala na umeleta wadau wengi, tuangalie namna gani tunakutana.
Mm. Mm.
Asante mheshimiwa.
Asante, hongereni.
Tunashukuru sana.
Wapongeze.
Tunashukuru sana.
Pongeze kufikisha miaka 40 hapa.
Ndio.
Ni umri wa mtu aliyekomaa huyo, miaka 40.
Ndio.
Na naamini hata chuo kiko imara, ndio maana kimeendelea kusimama na kufikisha miaka hiyo.
Ndio mheshimiwa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Lakini wapongeze pia kwa ujumla wake kwa kuendelea kukua.
Ndio.
Sasa mna mikoa minne, lakini matarajio hapa naona ni kufika mikoa 10 labda. Mnavyoeleza sijui kwa kipindi gani, lakini mnaendelea kukua.
Tunataka kukava nchi nzima.
Lakini zaidi ni lile ambalo mnalifanya. Sisi kama mkoa tumetaka sana nafikiri tuliwasiliana na vyuo kuambia hem tuone impact ya vyuo kwenye mkoa.
Mm. Good. Kwa sasa kwa mkoa.
Mkoa
Tumehesabu tuna chuo hiki na chuo hiki, hebu mtuambie na nyewe mna mchango gani mnajiona mnao kwenye jamii hii ya
unafanya nini?
Mm.
Dodoma. Kwa hiyo hiki mnachokifanya kwangu mimi pia ni success story. Kuna kitu kumbe mmeenda, na hasa unaposema hiyo ni tailor made.
Ni piramidi
Mm.
Mmeifanya baada ya kwenda kujiridhisha kuwa ni mahitaji ya kwao, mkatengeneza kitu maalum kwa ajili yao.
ya kwao.
Okay.
Kwa hiyo hilo kwangu ni jambo kubwa sana. Lakini nafahamu hiki unachosema viongozi wanakisema, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine,
Ndio.
ni ile labor market analysis.
Mm.
Kama tunavyosema watu wanahangaika na kwa kazi, lakini hata kujiajiri shughuli gani,
Kazi.
Ndio.
kwa sababu wengi wanakuja kwa mazoea bila kufanya analysis ya nje.
Ndio.
Sijajua vyuo vyenu kama vinafanya hivyo, lakini najua kuna baadhi huwa wanafanya labor market analysis. Kwa hiyo kozi zao nyingi huwa ni tailor made baada ya kujua mahitaji ya soko la ajira na vitu vingine. Sina hakika sana na chuo chenu, lakini vyuo vingi sana kwenye nchi yetu havifanyi sana, au aidha havifanyi sana au sisi tunabadilika polepole hata ukiwa na hiyo taarifa.
Mheshimiwa, mwaka jana
Kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa anatuambia mfano sasa hivi walimu wa sekondari kwa kweli tunao karibu wa kutosha, yani tuna upungufu mchache, lakini tunaona idadi wanaoenda kusoma labda ni mara 10 zaidi ya wale ambao wanahitajika.
wanahitajika
Hata kama tungekuwa na uwezo wa kuajiri wote, lakini tusingeweza kuajiri kwa kiasi kile. Lakini hivyo wanaendelea na kozi zao za ualimu na vinaongeza tu idadi na watu wanaenda. Sasa mtu mmoja akasema, sasa kwa nini hamfanyi hiyo labor market inawagomea kuwa market ya ualimu sasa hivi haipo, lakini kwa nini vyuo vinaendelea kutoa
Mm. Imeshuka.
kuproduce wakati kuna vitu vingine havizalishwi.
kwa wingi ule ule? Wakati kuna vitu vinaibuka sasa ndio tungetakiwa. Sasa huenda mipango yetu pia iko polepole, inawezekana mnajua, lakini process za kubadilisha labda kwa sehemu hii tuivunje. Maana niambiwa kuna baadhi ya nchi zimefika hadi zinakodisha vitu kwa miaka miwili kwa sasa huku kwenye soko sasa hivi kuna hii, hem tukodi vitu vya umeme hapa tufundishe umeme, tukimaliza hii ni mahitaji ya miaka miwili tu, itakuwa hitajiki, tutatoa, tutakuja hii. Lakini kwetu tuko polepole. Kwa hiyo nafikiri ni jambo pia la msingi sana kwa hii move mnayoiendea.
Tulifanya mwaka jana, tulifanya tracer study, tulizunguka wilaya zote nchi nzima, tukaja tukakaa tuka review mitaala yetu yote.
Kujua wako wapi hao.
Mitaala iko katika final stage, ikipata tu kibali cha NACTVET itaanza nayo. Imebadilisha masomo mengi, tumeacha vitu vingi. Kwa mfano, wanafunzi walikuwa wafundishwi kitu kinachoitwa information literacy. Information literacy ina maana taarifa zimekuja nyingi, lakini unazitumiaje hizo taarifa zikunufaishe? Kwa hiyo tumeintroduce kama watu waliokuwa wafundishwa communication skill, kwa wanafunzi wote watasoma financial literacy. Lakini tumekuja na kozi ambazo zinahitajika kwenye soko.
Nzuri sana.
Kwa mfano, dijitali sasa hivi ndio kila kitu. Yaani mtu yuko kanisani, mchungaji anaongea lakini yuko kwenye simu.
Alafu sasa unashindwa kujua maana anajifanya kama anaangalia Biblia, lakini unajua kweli Biblia kweli au uko TikTok?
Unajua anaangalia Biblia au anajisomea message.
Kwa hiyo tumeanzisha mfano kozi ya digital marketing, certificate na diploma na bachelor itaanza. In fact nafikiri katika Afrika tumekuwa wa kwanza. Kiasi kwamba hata kutafuta walimu tumebidi tuchukue walimu sasa tuwapeleke wakasome hizo.
Hongereni sana. Maana ni kitu kipya.
Lakini ni kutumia digitali kufanya masoko. Kwa kweli mheshimiwa, tunajitahidi kwa sababu mtu akisoma mfano hiyo digital marketing, akijua wala hana haja ya ajira. Anatengeneza vitu vingi tu.
Tena anauza vitu vya wengine tu ambao
Anauza vingine.
Sio hata
hawavitangazi. Yeye ana coordinate tu, anaviarrange huku, anatafuta network ya kutuma.
Yeah. Kwa hiyo tunajitahidi na Kwa sababu ni maelekezo ya nchi kwamba tutengeneze vitu vitakavyosaidia vijana kujiajiri.
Sawa sawa.
Lakini tumeanza na apprenticeship watu, kuna kitu kinaitwa apprenticeship. Apprenticeship ni kwamba kwenye miaka 3 ya kusoma hapa chuo tutakaa na mwanafunzi mwaka mmoja na nusu tu.
Mwingine yote yuko kwenye practice.
Mwaka mwingine na nusu tumeingia mkataba na mabenki na nini watakao. Hilo tu kumaliza.
Hiyo ndio itatusaidia. Juzi sisi tulikuwa na kongamano moja la vijana tulifanya pale JK.
Ile la hapa ile tulikuwa tulifuatilia tukiwa Dar es Salaam.
Lakini lengo ni kuangalia hiyo takwimu ya vijana 35 to 40% karibu nchi nzima. Sisi Dodoma 35%. Wanaenda wapi? Wanafanya nini? Kwa sababu kweli ni pool kubwa, lakini ukiona uwezo wa kuexhaust kwenye ajira zetu formal
Hatuwezi.
Hakuna.
ni hata theluthi labda ufiki. Kwa sababu haizipo hizo. Kwa njia kubwa ni hiyo mnaoisema sasa ya kujiajiri kwa namna gani? Ndio hayo vijana ukiwaambia wajiajiri kwenye network hiyo utawapata tu, kwa sababu huku ana enjoy, anafanya huku anafurahi. Na tunawashukuru.
Asante.
Sasa mmejua changamoto hiyo. Sisi haya kwetu mtupe kwa ajili ya vijana, mwe mnatuambia jamani, tunawasaidia kuchukua kakakundi kwa kiasi fulani.
Kuchukua vijana.
Nashukuru, hongereni. Basi naweza tukaenda na
Haya, twende kwenye kufungua. Karibuni. Tuelekee kwenye sasa.